Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa hotuba kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya fedha wizara hiyo kwa mwaka 2023-2024 bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema kwa kuzingatia takwimu za uzalishaji na mahitaji ya chakula kwa mwaka 2022-2023 taifa limejitosheleza kwa chakula kwa asilimia 114. Bashe amesema tathmini ya mwisho ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa mwaka 2021-2022 umebaini kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani 171,234 kwa mlinganiko na wanafaka grain equipment ukilinganishwa na tani 186,188 mwaka 2020-2021, ikiwa ni pungufu ya tani 151,674. Upungufu huo umetokana na mgawanyiko wa mvua usioridhisha kati ya kiasi kilichozalishwa nafaka ni tani 922,000, mazao yasiyo nafaka ni tani 783,000. Aidha, uzalishaji wa nafaka ambao unahusisha mahindi, mchele, mtama, uwele, ulezi na ngano ulipungua kwa tani 164,000 sawa na asilimia 15.1 ukilinganishwa na uzalishaji wa tani 188,000 kwa msimu wa mwaka 2020-2021. Uzalishaji wa mazao yasiyo ya nafaka ambapo ni jamii ya mkunde, miogo, ndizi, viazi vitamu na mviringo uliongezeka kwa tani 124,000 sawa na ongezeko la asilimia 1.6 na kufikia tani 771,000 ukilinganishwa na uzalishaji wa tani 798,000 msimu wa mwaka 2020-2021. Mahitaji ya chakula kwa mwaka 2022-2023 ni tani 150,118,000 na ziada ni tani 221,350 za chakula. Kwa kuzingatia takwimu hizo za uzalishaji wa mahitaji ya chakula kwa mwaka 2022-2023, taifa limejitosheleza kwa chakula kwa asilimia 114. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa kilimo Hussein Bashe ametoa hotuba kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya wizara hiyo ya mwaka 2023-2024 bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema kwa kuzingatia takwimu za uzalishaji wa mahitaji ya chakula kwa mwaka 2022-2023 taifa limejitosheleza kwa chakula kwa asilimia 114. Na matokeo ya vipimo vinavyoonyesha asili ya mtu kupitia tovuti ya Ancestry.com yameonyesha kuwa baba mzazi wa rapa Drake ana asili ya Nigeria kwa asilimia 30, ambapo asilimia nyingine zilizobaki zinaonyesha kuwa ana asili ya Cameroon, Congo kwa asilimia 28, Ivory Coast na Ghana asilimia 11. Matokeo ya baba yake yamefanya Drake aoji kama yeye ni Mnigeria, japo kwenye orodha ya nchi zinazotokea kwenye matokeo hayo zimemuonyesha pia mzee huyo ana asili ya Scotland, Mali, Benini na Togo pamoja na Ujerumani. Drake aliandika yafuatayo kwenye Insta yake. Aliandika kwamba haya ni majibu ya baba yangu. Je, hii inamaanisha hatimaye mimi ni mwanaume kutokea nchini Nigeria, huku akiweka alama ya kuuliza. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye katika matokeo ya vipimo vinavyoonyesha asili ya mtu kupitia tovuti ya Ancestry.com imeonyesha kuwa baba mzazi wa rapa Drake ana asili ya Nigeria kwa asilimia 30, ambapo asilimia nyingine zilizobaki zinamuonyesha kuwa ana asili ya Cameroon, ya Congo kwa asilimia 28, Ivory Coast na Ghana kwa asilimia 11. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.